Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya DIAMOND Platnumz, na video hiyo bana inamuonyesha DIAMOND Platnumz akishtua kwenye uwanja wa ndege wa Kenya akiwa na mwanae kipenzi TIFFA bana. DIAMOND alivyotua uwanja wa ndege wa Nairobi, Kenya na private jet, ndege binafsi, akiwa na kipenzi chake mtoto wake Prince TIFFA. Lakini pia baada ya hapo atarejea tena South Africa, atarejea tena Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya birthday party ya Prince TIFFA siku ya kesho Jumapili Agosti 7 bana. Moja ya video hiyo imekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuja wakazungumza mambo mengi sana, wengine wakienda mbali na kusema kwamba jeuri ya pesa, wengine wakasema kweli DIAMOND anampenda TIFFA. Ni kila mmoja ameongea yake kwenye komenti zake, lakini tukasema isiwe kesi, acha tukusogezee video hii, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini. Tazama video hii hapo, tukirudi tunasoma komenti za wadau. Cheki video hiyo, watu walikuja wakaanza kuzungumza mambo mengi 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 sana wakiwa wanaweka komenti zao, lakini tutaenda kupitia moja baada ya mwingine. Lakini huyu hapa, tuko nyuma yako Simba wa Tanzania 1. Tuko nyuma yako Simba Tanzania 1, lakini nasema private jet bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu hapa, huyu mwamba ndio maana jambo lake lolote lile watu wanalizungumzia kwa chuki kubwa sana, kwani wakina Mwijaku, kwa chuki kubwa sana wakina Mwijaku, wakina Wakazi, yupo mbali sana na wasanii wenzake, kumchukia ni lazima bana. Yuko mbali sana na wasanii wenzake, kumchukia ni lazima eh. Kila jambo lake bana wanaliongelea kwa chuki sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwani hiyo ndo ndege yetu, mbona hatuambizani jamani? Hiyo ndo ndege yetu bana, mbona hatuambizani jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema Simba. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba yani kama wanaenda Morogoro na kurudi da, Kama wanaenda Morogoro na kurudi da, kumbe ni South yani to Kenya bana. Lakini huyu hapa wao akaweka emoji za makopakopa. Lakini kwa hiyo Simba amevalia laba kwenye ndege, maana alipanda na sendo. Kwa hiyo Simba alivalia laba kwenye ndege, maana alipanda na sendo. Lakini kwa hiyo yuko Kenya. Kwa hiyo yuko Kenya kamfuata mtoto wa Tanasha. Kwa hiyo huko Kenya kamfuata mtoto wa Tanasha naye ahudhurie birthday party ya dada yake au akaweka emoji. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Wakenya ni wakumbushe tu mtoto wa tajiri yupo nchini, msije mkaleta zile vurugu mnazomfanyiaga kilandagi bana. Kenya anawakumbusha tu huyu mtoto wa tajiri yupo Kenya, msije mkamfanyia vurugu mnazomfanyiaga kilandage, yani Harmonize. Lakini mchukue Nasibu mdogo basi, mchukue Nasibu mdogo basi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, lakini huyu alikuja akasema ya kwamba Zari alikasirika, anasema yenye anawatumia watoto kuforce kiki, lakini maji hufata mkondo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mchukueni na Nasibu JR bana, na wala huyu hapa mwingine akasema wala hata hawalingi, wala hata hawalingi. Lakini huyu hapa alikuja akasema si ulipanda na sendo umeshuka na laba, sawa bana. Lakini kuna watoto wanakuwa na kuishi ulimwengu mwingine kabisa. Kuna watoto wanakuwa na kuishi ulimwengu mwingine kabisa. Lakini huyu hapa ndege ya taifa hiyo, lakini safi sana. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tunashukuru kwa taarifa bana, tunashukuru kwa taarifa. Lakini huyu hapa jamani, mimi namtafuta tu nauli ya kwenda kwa mimi jamani, mimi natafuta tu nauli ya kwenda kwake nakosa. Jamani, natafuta tu nauli ya kwenda kwake nakosa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba zamani ungekuwa Insta umechafua sana hii Juma Lokole na Wasafi ndo wanatukumbusha kuna tukio bana. Zamani ingekuwa ni Insta ungekuwa umechafua sana, lakini Juma Lokole na Wasafi ndo wanatukumbusha kuwa kuna tukio. Lakini huyu hapa njoo huku wifi yako Kafika tayari. Njoo huku wifi yako kafika tayari. Lakini huyu hapa, naomba sapoti ndugu zangu. Naomba sapoti ndugu zangu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, huyu alianza kwa kuandika ya kwamba da, haya maisha haya. Haya maisha yani dogo anaona kama katoka Kigamboni kwa kwenda Kariakoo, alafu anarudi jioni Kigamboni kwa daladala. Daladala, kwa daladala bana. Jeti kwao ka daladala bana. Haya maisha bana. Dogo anaona kama ametoka Kigamboni pale anakuja Kariakoo, alafu jioni anarudi kwa daladala Kigamboni. Na mimi ndo nimemshusha mtoto wangu kwenye baiskeli hapa, tumetoka zetu shamba. Na mimi ndo nimemshusha mtoto wetu hapa kwenye baiskeli, tumetoka zetu shamba. Lakini huyu hapa, yani nampenda huyu mtoto kufaa du safi sana. Yani nampenda huyu mtoto kufa safi sana, kuweka maemoji ya fire. Lakini huyu hapa, yani anazidiwa mpaka na TIFFA kuvaa vitu OG. Yani anazidiwa mpaka na TIFFA kuvaa vitu OG. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alisema kwamba mtoto wa taifa huyo bana. Mtoto wa taifa bana huyo, tumetumia pesa baba T, life is short bana. Tumia pesa baba T, life is short. Hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.